Wapenzi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wapenzi wa Waislamu, waumini wa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah wape afya na nasiha na mafanikio duniani na akhira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kila sifa kamilifu ni zake ya Allah Jalla wa Ala, Bwana wa viumbe vyote, mwendesha maisha kila kiumbe. Rahma na amani zimwendee Nabii Muhammadin, nabii ambaye alitumwa kuwa rahma kwa viumbe vyote. Hizo hizo rehma na amani zimwendee kila mmoja katika familia yake, kila sahaba, mwanamume kwa mwanamke, kijana kwa mzee, na wote wanaomfuata hadi leo, hadi siku ya Kiyama, na kumuigiza vizuri kabisa bila kuzidisha wala kupunguza, kwa sababu kumzidishia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtihani mkubwa duniani na akhera, au kumsingizia au kuongeza yale hakuyatenda na yale hakuyaruhusu wakati wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale atakayokuja na kwenda kinyume na mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa, leo tuna habari mbili. Habari ya kwanza, hadithi yetu ya jana kuhusu haya, tuliahidi tutaizungumzia kidogo biidhnillahi tabaraka wa taala, na pili tutatangaza namna gani itakavyokuwa, na nyinyi mnaweza mkatoa ushauri hasa hasa wa huku Ulaya na Afrika ambapo nyakati zetu hazitofautiani zaidi, ila ni saa moja labda au masaa mawili kama ni upande wa mashariki au magharibi. Halafu tutoe pia salamu za kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tutaonana tena insha Allah baada ya katika mwezi wa Ramadhani biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadithi yetu kuhusu haya ni ile ile iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu ya 125 aliposema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'batan, yani imani ya Uislamu katika mambo makubwa makubwa, japo yataonekana ni madogo katika mafundisho, lakini katika maisha ya Uislamu ni mambo makubwa tena sana kabisa. Na sisi tukizungumza hivi ni kwamba Uislamu unapotufundisha tabia njema ni kwa faida zetu kwanza, si wenyewe, faida zetu, kwa sababu Allah Jalla Jalaluhu hafaidi chochote katika uchamungu wetu, kama tulivyosoma katika hadithi Qudsi iliyopita wiki za nyuma. Allah mwenyewe anasema, mkiniomba nyote nikakupeni, hamuni ongezee chochote wala sipungukiwi na chochote, hamkuniabudu sipungukiwi na chochote.
Kwa hiyo ni sisi ndio tunamhitaji Allah tabaraka wa taala. Allah hana haja na sisi, ila alituumba kwa mapenzi na akatuwekea mafundisho ya kutunyoosha vizuri tuishi vizuri hapa ardhini, na pia ametayarisha maisha mazuri akhera kwa wale watakaotii kitabu chake kitakatifu na kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo imani ndio hivyo, ni mafungamano ya moyo na yule unayemwamini Allah jalla jalalu. Imani kwa vitabu vyake, malaika wake na manabii na siku ya kiyama na mwisho wa nguzo ya imani. Kwa hiyo hapa ni kama vipande 60 au 70 anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa afdaluha,
Nitapata humo kidogo, alafu sipati.
Pengine.
yani kipande namba moja kabisa kilichokuwa bora kuliko vingine vyote ni la ilaha illa Allah. Na vile vile cha mwisho anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adnaha imatatul adha ani tariqi, kuondoa uchafu, vitu vinaweza vikawaudhi au kuwaumiza wanadamu au viumbe kwa jumla. Akasema wal hayau, na haya, shu'batun min al-iman, nayo imo. Na haya, watu wanadhani haya ni mtu tu kuamua hapana, haya ni ibada, tena ibada ya ajabu sana ambapo haizungumzwi sana, lakini ni moja katika sababu kubwa sana za kuweza kumfanya Muislamu kuwa Muislamu mzuri. Hata mwanadamu mwingine asiyekuwa Muislamu akiwa na haya anakuwa mwanadamu mzuri, anakuwa mwanadamu wa kuweza kuishi na watu kwa uzuri, kwa wema na viumbe vingine. Mada ya haya ni mada kubwa sana, ambaye ana kitabu au anaweza akatafuta imamu wetu Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, yeye alizungumza kwa kirefu sana katika kitabu chake Madarikus Salikin. Alizungumza mpaka ukikisoma huishiwi na, yani hamu inaendelea tu, unakuwa na raha ya kusoma maneno yake radhiyallahu anhu wa rahimallahu anhu. Kwa hiyo tukachukua kwa uchache tu, Kwanza, alhayau, fadhila zake, huwa khuluqun yakufu linsana an irtikabi alqabaihi waradhail. Yani kila mwanachuoni au mwanazuoni alifasiri maana ya neno haya kama alivyofahamu, na yeye huyu anasema ni tabia haya, kuwa na haya ni tabia inayomkataza mwanadamu kuparamia paramia mambo maovu, mambo machafu, radhail. Ikimkataza wakati ule ule katika falsafa, manake mukabili yake ni kwamba kuna hathu wayahuthuhu ala fi'li ljamili, na vile vile inamlazimisha kutenda matendo, kusema matamko bora yanayompa utukufu na heshima mazuri sana.
Hadi Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, alhayau khairun kullu, alhaya ni kheri tupu, mwanzo wa haya hadi mwisho wa haya ni kheri tupu, kheri tupu, hutopata shari katika haya. Huwa asimun min almaasi walmunkarati, haya inamkataza mtu kutenda maovu na yale yanayochukiza, maasi hasa yote makubwa na madogo. Pia vile vile wal ihtiqari, inakukataza wewe kuwa mtu wa kudharau dharau na kupuuza puuza mambo yote ambayo yanahusu maisha, yanahusu tabia, yanahusu ushirikiano na watu. Wayahmilu ala alistiqamati wattaa, na haya inampelekea mtu kuwa kwenye siratul mustaqim, kunyooka vizuri na kutii, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile katika familia, mume kuwa na ulaini, uwepesi kwa mke, na mke kuwa na heshima na adabu na ulaini na ushirikiano mwema na mume. Alhayau yarfa'u almar'a ila ahsani alakhlaqi, haya inamnyanyua mwanamme au mwanamke, inamnyanyua, inamweka juu kwenye tabia njema. Wabidunihi, na kinyume, mtu asiyekuwa na haya, yahbitu ila asfali safilin, anashuka, anaanguka, anadhalilika, anadhalilika kwa kweli duniani na akhera. Vile vile kukosa haya, yul'anu faqiduhu, analaaniwa mkosa haya. Anakera kila nafasi, anamkera kila mwenye heshima, kila mwenye kupenda tabia njema. Mkiwa munaishi pamoja na watu wenye haya, mutachunguza mengi sana. Katika hayo, almustahi hadhirun jiddan wa aqilun wa nabilun wa hakimu. Mtu mwenye haya anakuwa na tahadhari katika kila jambo, kila hatua, kila analotaka kufanya au neno lolote anataka kulisema. Kwa sababu hiyo anakuwa ni aqil, anakuwa ni mwenye akili, anakuwa ni mwenye hekima, anakuwa ni mwenye kupambazukiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya ni kinga kwake, ni ngao kwake, vazi kubwa zuri sana. Haya inamkataza kusema anavyotaka au kufanya anavyotaka. Nguvu hiyo. Tukikaa katika jamii zetu, tunaweza tukachunguza. Kila mwenye akili anaangalia nyumbani, familia au jirani au mitaani, wananchi wenzake katika mji na nini. Angalieni kila mmoja pale alipo na kule anakozaliwa, kule alikokulia. Watu wengi ulimwengu huu wa mtandawazi, wa mambo yote yako hovyo barabarani, mitaani, kwenye mitandao, Yani sinema chafu, yani hata taarifa za habari zinaleta mambo ya ujinga ujinga, ambapo ilikuwa taarifa zilete habari za kuwafunua watu na kuwaelimisha watu, lakini utakuta wanaleta vitu mbalimbali, visa mbalimbali, vitendo mbalimbali ambavyo havina aibu tena. Unajua hasa sisi huku Ulaya wanaokula nguruwe, asili ya nguruwe na pombe vinaondoa haya katika uso wa mtu. Kuna wakati mtu anakusudia kumshambulia mwingine, amemnuia, lakini atampata vipi? Anakwenda kulewa, akishalewa anakwenda anasema haya inaondoka usoni, basi anaenda kumvamia huyo na kumshambulia anavyotaka. Vile vile nyama ya nguruwe inaondoa wivu, inaondoa aibu, inaondoa. Ndio maana mnaona hawa jamaa zetu huku, baba na mama wanakaa uchi baharini au pwani au katika bustani, hakuna haya, hakuna huzuni. Samahani, huzuni katika taarifa yake ni kwamba ni tamko linatumika katika hali za msiba au matatizo yamempata mtu, anahuzunika, huyu mtu anasaidiwa. Lakini katika jamii zetu tumezoea kusema hana huzuni yule, hana huzuni, hahuzuniki watu. Sivyo. Sisi wote tumelemaa kwa kutumia hilo tamko, lakini haya ndilo tamko linahusu ukosefu wa adabu, ukosefu wa kujiheshimu. Kwa hiyo aina kubwa mbili za haya, hayaul ijlal, kuna haya ya heshima, unataka uwe na heshima sharifu, wewe uwe mtukufu, uwe mtu wa kuheshimiwa katika jamii yako. Na hii hayatul ijlali inakupelekea kuwa mcha Mungu pia, kwa sababu utamuona Allah jalla jalalu katika siri zako, kama vile yeye anakuona popote utakapokuwa, na kila kiumbe anakiona usiku na mchana. La taakhudhuhu sinatun, wala hashikwi na usingizi mwanzoni wa usingizi, wala naumu, wala kulala kabisa, subhanahu wa ta'ala. Na kwake tumeshazungumza kwamba hakuna usiku. Usiku uko kwetu sisi kwa macho yetu dhaifu, ambayo hayawezi kuona katika kiza ila macho hayo yapate mwanga au nuru. Kwa hiyo ikiwa kama wewe utakuwa na hayaul ijlali, utakuwa kila mara unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Mnakumbuka kisa ambacho kimesahihishwa na maimamu wetu watukufu katika watu watatu walikuwa kabla yetu, wamekwenda katika safari yao, wakaingia katika pango kulala. Jiwe likashuka likafunga mlango wa pango. Wakaamka wakaona hakuna la kufanya, hakuna ujanja, nguvu za kusukuma hawana, wala simu kama leo hamna. Kumebaki ni Allah peke yake tu, jalla jalalu. Aina almafar, tutakimbilia wapi bwana? Hatuwezi kumkimbia Allah jalla jalaluhu. Wenye kuasi wanaasi kwa ukaidi tu, shetani na matamanio, shahawa zao, lakini huwezi kumkimbia wala kumfichama Allah jalla waala, huwezi, hakuna anayeweza. Hizi zote hadithi sahihi kama hizi na mifano kama hii ya waliokuwa kabla yetu na leo na nini hadi yaum alqiyama, ni kutufanya sisi, kutuomba sisi tuwe kila wakati yani waangalifu, tuwe waangalifu katika maisha yetu. Yule binti alipatwa na matatizo, akaangalia mjini nani atamtatulia matatizo yake, akakosa, akaenda kwa binamu yake, akamwambia binamu, yeye nisaidie, mimi nina matatizo kadha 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 kadha. Ah bwana wewe unajua nimekupenda siku nyingi, nimekutamani siku nyingi, sasa leo utanitimizia kama nitakuwa mimi nakupenda sana wewe. Siku ya kwanza yule mtu mwanamke akamkataa, akakataa, hapana.
Lakini siku ilikuwa haja ni kubwa zaidi kuliko yule mtoto mwanamke. Akakuta sharti za yule kijana, yule binamu yake zipo pale pale, zina. Yule mtoto mwanamke akamwambia basi, twende chumbani. Wakaingia ndani, akamwambia funga mlango. Akafunga mlango. Akamwambia funga dirisha, akafunga dirisha. Mtoto mwanamke akajitayarisha, mtoto mwanamume akajitayarisha. Kijana anasema, anamwambia Allah, Allahu Akbar, ya Rab, ilipofikia niko katika hali kumebaki tu ni kutenda kitendo cha zina. Mtoto mwanamke akamwambia ittaqillaha wala tafudda alkhatama illa bihaqqi, muogope Allah ewe binamu yangu, wala usiharibu bikra yangu ila kwa haki. Haki maanake ndoa. Aliponiambia ittaqillaha, nilishtuka nikatoka juu yake pale pale, nikavaa nguo zangu na yeye nikamwambia nenda nenda, na nakusamehe na hizo pesa ambazo nimekupatia. Binti ni kama alikuwa anamuona Allah, anawaona. Huyu alikuwa amepandwa, amepagawa na shetani kwa namna ambavyo na matamanivu na shahawa, hakumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wote hawa wawili wakawa na haya, wakamwonea haya Allah jalla jalaluhu. Ndio uzuri na uzito wa hayau al-ijlali. Na hii wakati mwingine inaweza ikawa kuna mtu ana tabia ya kuzaliwa nayo, tabia yake ni mtu wa haya, lakini yule ambaye tabia yake ni kuwa na haya wakati wa misukosuko, akiwaona watu ndo aone haya, au akisikia watu aone haya, huyu ni mgonjwa, wakati wote atatenda maovu kwa sababu hana haya ya kumtia uoga kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Waheshimiwa, haya kwa hiyo inakuja aina nyingine ya kwamba ala hasabi ma'rifati al-abdi bi rabbihi yakunu hayauhu minhu. Kuna haya inatokana na uchamungu, sio haya tu ya kushtuka. Na kadiri unavyokuwa wewe mcha Mungu ndivyo unakuwa na haya nyingi zaidi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ndiye mwanadamu wa kwanza katika wakati huu, wakati wake yeye, namba moja ya wanamume ambao walikuwa na haya kuliko kibinti bikra imefungiwa nafasi kwa ajili ya malezi, wanaitwa mwali, kina wale mabinti wenye kualikwa. Na Allah tabaraka wa taala alieneza katika tabia za mitume wake haya, khuluqu jamilun, tabia ya ajabu sana, nzuri kweli kweli. Kwa hiyo hakuna nabii wala rasuli ila alikuwa ni mwenye haya. Na Allah mwenyewe anatuambiaje? Ndiye mwalimu wa haya, anatuambia katika surati kwanza hapa katika surati al-Baqara, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, hakika Allah jalla jalalu Haoni haya kutoa mfano katika mafundisho yake akitumia viumbe vyake mbalimbali. Na hapa katika hii aya bauda, mbu mdogo sana, kiumbe mdogo sana, lakini ukimsoma mbu kisayansi utakuta na machachari kweli, kiumbe wa ajabu, namna zake za kupata harufu ya damu inayostahiki, namna gani anakwenda kumwagia kwanza pale anapotaka kupiga dawa kama hizi. Mnasikia madoctors kule hospitalini wanawadunga kwanza watu kabla ya kufanya operation ili wasiumie wakati ule. Meno walio ya mbu kinywani mwake mangapi? Meno mengi sana, na visu na kila kitu, alafu akishachota inakuwaje? Allahu Akbar. Allah alimchagua huyu kiumbe mdogo, mdudu mdogo, lakini mdogo kwa kimo, ila ni kiumbe wa ajabu katika maumbile yake na siri ambayo Allah alizoziweka katika mbu. Kwa hiyo ikiwa Allah anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan, manake watu wengine bana, unajua makafiri tena hawana adabu na Allah. Itakuwaje bana Allah na utukufu wake na nini alete kiapo kwa kutumia mbu? Lakini Allah amewaambia vyote ameviumba yeye, anachukua kiumbe anachokitaka kwa wakati anaotaka, kwa aina fulani anataka, kwa sababu anazozitaka kukitumia yeye. Kwake hiyo haimtii haya. Inna Allah la yastahi. Katika hali kama hii, mafhumu almukhalafu katika falsafa ni kwamba ikiwa Allah hana haya katika, haoni haya katika kutolea mifano midogo, maanake kuna wakati mwingine katika yale ambayo yanamhusu yeye Allah tabaraka wa taala ana haya nayo, anayaonea haya, anayaacha hivyo hivyo. Lakini katika jambo la haki Allah anasema kule alipomuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bibi Zainab radhiallahu anha, akaita watu wakaja masahaba kula chakula cha walima. Walima ni jina la chakula sababu yake ni ndoa. Hakika ni chakula nini, munasaba wake kuzaliwa kwa mtoto muda siku zile si 7 au 14 na kadhalika. Hivyo hivyo kila aina fulani ya sherehe ina jina lake. Kwa hiyo masahaba wakaja wakala wakanywa wakafurahi kweli kweli, wakazidisha muda badala ya kumaliza kula neno watoke waende, wakabaki tu wanachapa historia. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam anaona haya, alikuwa na haya sana mpaka akashindwa kuwakataza masahaba wake, jamani, mmeshakula, sherehe imekwisha, kwa hiyo ondokeni. Hakuthubutu kuwaambia hivyo, kwa yeye pengine hataki kuwaudhi masahaba wake, lakini kila wakiendelea wanarefusha muda, ndivyo wanamuudhi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akaingilia kati, Jibril, nenda bana akawaambie. Aya katika surati Al-Ahzab ya 52 Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tadkhulu buyuta an-nabiyyi illa an yu'dhana lakum, msingii nyumba za mtume. Nyumba yani alikuwa na nyumba 9 sallallahu alaihi wasallam. Mwanamume we jalla jalalu alimpatia nguvu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anapata wahi huu, anawasomea sasa masahaba wake, msingi katika nyumba za mtume 9, msipiti kama mtume sema hayupo au hamkupata idhni.
Illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghaira nadhirina inahu, pale ambapo mtakuwa mnasubiri subiri, msio mnasubiri sana, kwa sababu mmeshapewa mmekula, sasa ondokeni. Walakin idha du'itum fadkhulu, mkiitwa ingieni. Fa idha ta'imtum, mkishakula, fantashiru, ondokeni, tawanyikeni. Ghaira musta'nisina lihadith, na wala msiwi wala musta'nisina lihadithin, wala msithubutu kuendelea na hadithi muda mrefu. Kwa nini ya Allah? Anasema inna dhalikum kana yu'dhi nabiyya, hayo mulikuwa munayafanya nyinyi munastarehe kwa mtume wenu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye yalikuwa yanamuudhi. Tambueni hilo. Fayastahyi minkum, alikuwa anakuoneeni haya. Naona na watu wengi wenye wamelelewa bana na adabu, wakipokea wageni wasiojua mwisho wa ziara na kwa kero, ilikuwa ni raha, mwisho na kuwa karaha. Haya yote ni malezi yanatokana na haya. Fayastahi, anakuoneeni haya. Wallahu, ama mimi Allah, ama Allah la yastahi min alhaqi, Allah huwa hachelei kuzungumza haki wakati nastahiki. Kwa hiyo masahaba ndio wakajua kwamba kumbe wamemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi Allah kushusha Qur'ani hadi mwisho wa aya. Kwa hiyo munasikia Waislamu kwamba si jambo la kawaida haya, kuwa na haya ni fadhila, ni kheri, ni utukufu. Sijui mtasemaje mpaka tuweze kuelewa hayo. Na ndio maana aina nyingine ya haya, hayaul karam. Haya inatokana na ukarimu. Ukarimu ni kwamba unapopata wageni nyumbani kwako, unahangaika, unasafisha, unatengeneza, unapamba ili mgeni asioni, asisikii, asili, asikae ila mahali pazuri, kwa sababu akikwa popote utapata haya, utaona haya, utahuzunika, ha? Utaona haya. Kwa hiyo hapa ndipo palipokuwa na msingi mkubwa sana wa Waislamu kuwa namba moja katika wanadamu wa hapa ulimwenguni. Lakini wazungu wanawavua wanawake nguo. Sasa wamekuwa wacheza mpira, wamekuwa wapigana ngumi, wamekuwa hii ni kila balaa lote la kuwavua tena, afadhali hata wanamume. Sasa nguo za wanawake leo ni vifua wazi, migongo wazi, vipasuke mpaka mapaja wazi na nini, ziko wazi nje na ndani, eti ndio amekwenda patini na amependeza. Mme amevaa fulana ndani, amevaa shati, amevaa kikoti kidogo, amevaa suti, amevaa na koti, amevaa na nini, nguo karibu 4-5 kwa mwanamume. Angalia, ni kukosa imani jamani, sio mchezo. Kwa hiyo mithalu annabi sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakaribisha watu, anawaambia jamani, ziara ni siku tatu, usiendi kwa mtu kazidisha siku tatu, utamtia yani uzito, ataona haya kukwambia toka. Lakini Waswahili wanakwambia akukatae hakwambii toka. Kwa nini? Anaona haya kukwambia toka. Lakini wewe lazima uwe ni mwenye akili na busara. Angalia mwanzoni alikupokea vipi, siku ya kwanza, ya pili, mapokezi yako vipi? Kwa hiyo usikae muda mrefu kwa watu au kwa mtu. Alafu vile vile kuna Hayaul hishma, haya ya heshima, heshima, kumheshimu mtu yeyote yule, ukimheshimu tu utamuonea haya. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, binamu na mkwe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mke wa mme wa Bi Fatma Az-Zahra, Allah wawe radhi, alikuwa na matatizo ya inaitwa madhi. Alikuwa anatokwa sana na aina fulani maji ya baada ya wakati wa matamanio, matamanivu, kama akimtamani mkewa akiwa na shahwa anatokwa na yale kwa wingi. Akaenda kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akamwangalia, ni mkwe wangu, nimwambieje? Akawa anaona haya kumwambia mkwe wake hali kama hii, ambapo yeye ni baba wa mke wake. Hii inaitwa haya ya heshima. Halafu haya ziko na mipangilio mingi kama tulivyosema. Kuna ile haya fitriyun tabiiyun, unaweza ukawa na umeumbwa hivyo, ni mtu wa haya, kwa tabia yako imo ndani ya maumbile yako Allah jalla jalaluhu alikujalia. Kwa yule atakayejaliwa kuwa na haya, anakuwa mwanadamu mzuri sana. Akiwa ni mwanamke ndani ya nyumba, anakuwa ni mke namba moja kabisa, mwanamke mtukufu, mwanamke mwema, mwanamke mwenye heshima, sio uzuri wa sura wala nini, la la. Haya inamjenga mwanamke. Ndio maana utakuta Allah jalla jalalu alipomwambia Mtume sallam awalazimishe wake zake na mabinti zake na wake waumini washushe nguo zao, yudnina alaihinna min jalabibihinna jilbab. Yani ni moja katika dalili ya kwamba mwanamke, hata wazinifu tumekuta huko wanazaa watoto hawana ndogo na huko anajitandia, lakini amefichama, hakuwa na aibu ile ya kwenda barabarani, anakwenda kufanya fanya zina barabarani, amejificha, japokuwa amejificha, lakini ndivyo, lakini jilbaba ile kidogo inamtia haya na aibu. Akipita mitaani watu amevaa jilbabu, lakini angalia amezini nini. Yani ni kwamba amevaa jilbab, nguo ya heshima, katukanisha jilbab. Kwa hiyo hata mwenendo tu, aina fulani za kutembea, maringo au kwa kujipenda au kwa vipi, kuna mwenendo hauna haya na mwenendo wa haya. Wake wote Waislamu wamekatazwa na Qur'ani kwenda na viatu vya kwato kama kwato za farasi. Hata mtu hakuwa amemuona anasikia kwato huko na viatu vina kwa kwenye simenti hasa hasa, watu wote wanamgeukia huyu mama. Kwa hiyo mwanamke akiwa amevaa haya, ghadhul basari, kuinamisha macho ni moja katika haya, na hilo mwanamume pia yumo katika wanaolazimishwa kuweka macho yao chini, kushusha sauti, kusema vizuri polepole kwa kituo. Sio mwanamke anakaa katikati watu anacheka huku, kanga zinaruka sijui nini, ametimua nywele, amepaka mawanja, anakwenda mbinguni, sijui ameweka vitu vinavimbisha macho nini, kope sio zake, nyusi si zake. Yani unakuta huyu anaonekana moja kwa moja, kakosa haya huyu, hana haya. Angelikuwa na haya angelijipamba mapambo mazuri ya heshima, sio kwenda wanione, wamuone, wamsikie yupo au anacheka namna ambazo hazimpendezi mwanamke wa Kiislamu. Haya jamani, haya, kuwa na haya ni msingi katika msingi wa imani, kipande katika vipande vya imani. Kwa hiyo almustahyi wa kwanza ni Allah jalla jalalu, mwenye haya wa kwanza ni Allah tabaraka wa taala. Na kama Allah ameumba haya ni kwamba ni khuluq, tabia njema anaipendelea kwa waja wake wote, hasa hasa waumini. Kisha ndio akawapa mitume wake wote na manabii haya, walikuwa ni watu wa haya. Angalieni Mtume Musa kwa mfano kidogo, alayhi salatu wasalam, baada ya kuwachotea maji mabinti wa Nabii Shuaib alayhi salam, basi alikuwa anawaona wanakaa pembeni na kuna majambazi wamejidai kwa mabavu wao ndio wacheze na maji na kila kitu, na wale watu wanawake wakae hapo hadi saa hawa, wakati hawa wataondokea. Yani hawa hawakuwa na haya wala aibu kwa wale watoto wanawake, tena mijambazi ya wanamume hawa. Basi Nabii Musa akasukuma na nao sukuma, ondoka, wala akawachotea maji akawapa, wakaenda. Sasa walimwambia, anauliza, nyinyi mnafanya nini hapa? Kwa sababu hakuna mwanamke anakaa tu mahala palipokuwa na wanamume hivi, ni mkosa haya huyo. Wakaambia hatuwezi kupata maji hapa mpaka hao jamaa waondoke. Wa abuna sheikhun kabiru, na baba yetu mzee hawezi kuja mwenyewe kuchota maji. Akapatwa na imani na huruma, akawachotea maji wakaenda. Yule mmoja katika wale wawili akaja, fajaat ihdahuma tamshi ala istihyai, ala istihyai. Hebu sikilizeni watoto wanawake, wamama mnaozaa mabinti, waleeni hivi. Mmoja katika wale wabinti waliochotewa maji na Nabii Musa kabla hajawa nabii alayhi salam, akarudi. Lakini sikilizeni mwendo wake wa adabu, uso wake pale anapokanyaga chini, na haya nyingi, ala istihyai, akimuonea haya yule mgeni, hakumwangalia, akamwambia inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, hakika babangu anakuita akupe ujira, akulipe, asante, shukrani kwa wewe kututekea maji. Basi pale pale kaambia okay, sasa wewe tembea nyuma yangu, usitembee mbele yangu. Leo utanielekeza tu hapa pita kulia, pale pita kushoto, sawa, mpaka nyumbani. Unasikia haya? Kwa sababu mwanamke akiwa mbele ya mwanamume, akiwa ameumbika kiafrika kabisa, yani sijui nisemaje, maumbile mazuri, yani yale mazito mazito, ha? Watu wote wanaweza wakaumbika, wanawake hata wazungu na Wahindi, Waarabu, watu wote ha? Lakini kuna maumbile kule East Africa wanasema mwendo wa maringo, hatua za hesabu. Yani kuna mwanamke anatembea anapunga mkono, hautopata hapa Ulaya, hamna, wanatembea kama madume wote. Kwa hiyo akiwa ameumbika umbile lenyewe la kutisha, kisha akawa anatembea mwendo wa maringo, mkono unapungwa, ananepa huku anadundika kwa kumshitua yule aliyekuwa nyuma yake akimwangalia. Huyu angelimuharibia nani uchamungu Nabii Musa. Ndio maana inakatazwa kutembea nyuma wanawake muda mrefu. Toka haraka sana ukiwa umeshindwa namna, hebu penya barabara nyingine, la sivyo ile ghadhul basar, ile kuinamisha macho, utapata shida katika mazingira ya watu wengi, utagongana gongana na watu. Sasa kaa nyumbani kwako basi, usubiri wakati mzuri ndio uende, lakini utaupata vipi wakati katika ulimwengu usiokuwa na malezi ya adabu, ila kwa wale waliorehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo akamwambia tembe, hebu enda nyuma yangu alafu utanielekeza tu. Hizi ndio adabu za wacha Mungu na ndizo nyumba za Waislamu zinafaa kusomesha, ndivyo zinafaa kusomesha na kulea watoto wanawake, hata watoto wanamume. Haya tumekosa haya watu wengi katika umati wetu. Huku Ulaya ndo kabisa ni kupigana na wakina mama wasivai kaptula. Unajua mwanamke anatoka nyumbani kule anafika huku anapayuka, anachanganyikiwa. Kwa Ulaya hata kutembea uchi, kukaa uchi na wanaume wengine sema sema, cheka cheka, watu wa macho, hebu nini haya mambo hayafai kwa mwanamke wa Kiislamu. Ndio maana tunaleta darasa hili kwa leo, tumeona tuchukue hili al-imanu, al-hayau shu'batu min al-imani. Ukiikosa, atakayekosa haya basi amekosa kipande katika vipande vya imani, mengine inabaki ni Uislamu tu. Kwa hiyo na kuna haya nyingine ni sinaiyun muktasaba, khajaliyun, haya inayotokana na mtu tu kujilazimisha, wana bwana hawatoki tufanye yetu, hawaendi tufanye mambo yetu. Wanawaoneeni haya wanawaonea haya watu wema, wakati ule watu wema wapo pale, lakini wao wenyewe hawana haya, kwa sababu ni haya inatokana na sababu kutokufanya uovu wao na kila na kujionyesha na kwa hali zote. Ni kwamba kuna watu kidogo pengine wanaheshimiwa, lakini kuna wakati wengine hawana adabu kabisa. Mtoto mwanamke anamtolea mwanaume macho mbele ya watu, mwanamke wa watu, wewe hata ukapuyo unamtolea macho mwanaume vipi mbele ya watu? Yani ndani ya kichwa chake na moyo wake, hamna haya bana, nitamtizama ninavyotaka mimi, nitamuonyesha na kama sina wasiwasi nitamtizama tu, sina haya. Kwa hiyo mtu akikosa haya, jamani, amekosa imani. Mpaka mwanamume anainamisha macho hivi, audhu billahi minash shaitani rajim, la hawla wala quwwata illa billah. Ha? Bana nitizame bana, mimi nimekufuata wewe hapa. Bana, kuna watu na mume wako yupo na kila kitu, vipi? Kwa hiyo haya rajul, sasa haya kwa mwanamume sasa, sharafun adhimun, sharafun adhimu, mwanamume mwenye haya. Kama vile mwanamke mwenye haya anapata cheo na heshima kubwa na utukufu, na yeye pia mwanamume anapata hiyo. Na haya tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendwa sana na wanawake kwa sababu ya heshima haya. Mwanamume akivaa anajieneza, akitembea ana majivuno, akiongea anaongea kiwastani. Yani huyu ndiye alikuwa mpaka wanawake wanamwambia, ya Rasulullah niowe, alafu anainamisha macho chini kwa haya, hata kumwangalia mwambia hapana, hawezi kwa haya, sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio sifa za kufundisha watu kila siku bana, sio kungoja mara moja kwa mwaka. Naam, sasa inakuwa ni haya, mwanamume anaitwa mwanamume yule mwanamume bana, mashallah, mwanamume kweli kweli, si mwanamume kucheza cheza na watu, kuchekea chekea watu tu, kutania tania ovyo ovyo na kila kitu. Hapana, utani uko mahala pake, na yeye akiwa yuko nafasi fulani isiyokuwa ya watani hatani. Akiongea anaongea kwa kituo, maneno mazima, akitenda anatenda vizuri. Huu ndio utukufu Waislamu. Kwa kumalizia, Imamu wetu Ibn al-Qayyim rahimahullah al-Jawziyya alisemaje katika kitabu Madariki Salihina? Anasema kuna hayau jinaya, haya inatokana na dhambi mtu kafanya, kakutwa, kapatwa na haya, anahangaika afanyeje ili tayari kosa limeshatokea, jinaya. Mtu anafanya kosa pengine kusudi au bila kusudi, pale pale watoto wanamtazama, huyu naye bana vipi? Anaona haya, aibu. Akasema aina nyingine ni hayau taksirin. Hayau ya taksiri maana yake kuna mtu alikuwa amepewa majukumu fulani hakuyatimiza kama inavyofaa, au pengine kaharibu, kama anapika chakula kimeungua, au hamna chumvi, au chumvi nyingi, au sukari nyingi, au kadhalika, au kavunja vyombo au nini, kaharibu mambo mazingira. Ya tatu, hayau ijlali, tumeshaisema ile ya heshima. Wewe umekwenda mahala unakuta watu wanakuheshimu, pale pale unajifanya mtu wa kawaida. Ah, tafadhali, asante, hebu keti, asante, keti na wewe, karibu, asante. Yani inakuwa ni haya si za makosa, bali kwa heshima ya kuwa mtu wa karibu. Na kuna hayau namba nne, namba tano inaitwa hayau karamin. Hayau karam, karam maana yake unaona haya kumpa mtu kama fulani, lakini wewe maskini maskini au fakiri, au kumwikaza mtu mahala ambapo wapi unamkaribisha, lakini haikutani na hadhi yake, unahangaika. Wewe mkarimu, lakini unapenda umkirimu zaidi sana mgeni wako vizuri, ila umeshindwa kumkirimu vizuri. Namba sita, hishma ile tumezungumza hapa, mkwe na kijana wake alioa binti yake au aliolewa kwa nini? Hasa mama ndo wanakuwa wanakimbia kabisa vikao vya wakwe. Lakini wale wa zamani, wa leo mnatoleana macho kabisa, mama mkwe huyo, na yeye anakutolea macho baba mkwe, hatari sana. Allah nusuru kina mama wasiokuwa na haya na kina baba pia, sio kutulia toleana hata macho bana. Wakati mwingine angalia kulia, angalia kushoto, chini juu, au sawa, inamisha macho. Sio kila saa kutulia na macho, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, wanaume kwa wanawake, yani wanaona watu wa maharim kabisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya saba, tawadhu. Tawadhu maana yake nini? Kuna mtu kakaa pale, mtu mkubwa, mtu na heshima zake, lakini kaingia maalimu au kaingia ustadhi, yule mzee kwa miaka yake na umri wake anasimama kwa heshima, anasimama anampisha, yeye anajifanya mdogo kwa, japo huyu ni mdogo kwake kwa umri, lakini ile pengine heshima ya ilmu na heshima ya walimu wa dini na kadhalika, anakuwa huyu kajidhalilisha, ihtiqar. Naam, hiyo imekwenda. Wa hayau mahabbatin, na kuna haya zinagusana na mapenzi. Hebu angalieni watoto wanapoanza kupendana, kijana wako anataka binti fulani na yule binti kampenda kijana mwingine, na pengine mwanamke mzima, mwanaume mzima, lakini siku za mwanzoni zile zine haya, unaona, yani sio huzuni, astaghfirullah, haya nyingi, hata kula anakula na hisabu, wanavyosema Swahili, anakula wali kwa sindano wana manake asionekana anapiga tongi kubwa sana, huyu baba akaja akosa mke au mwanamke akosa mume. Kuna watu hawapendi watu walaji walaji sana, tafuna tafuna sana, vyakula vimejaa kinywani sana, mkono kulamba huku na bana, kumbe huyu bana hajawa na civilization bana, hana hadhara, hajaendelea huyu, anakula vibaya, anavaa vibaya huyu, anasema vibaya, anatembea vibaya, anacheka vibaya. Kuna watu kila wanatematema ovyo, kuna vinywa wazi, wengine kila anakula anasema. Sisi tulikuwa watoto wadogo tunafundishwa kula kama ugali kila mara ulikuwa unaniangukia mimi, sasa hey, ataoa kesho, ataoa kesho, mtoto miaka 5 10 ataoa lini? Lakini kumbe mimi ile kula yangu mbele yangu hapa, kumbe ilikuwa ni sunna bana. Mimi sikuwa ninajua Mtume sasa ndio nilikuja kuona baadaye kwamba anasema, ambia kijana, hey, kul bi yamini, kanaambia kijana mmoja kula kwa mkono wako kulia, wa kul mimma yalika, na kula mbele yako, hapana kudokoa juu kwa huyu mbele ya yule. Hizi zote ni adabu, mtu akizifanya na kwa hana haya.
Na kuna watu wazima unamuona tu anachukua tu ana vyakula kwenye maharusi wapi, anajaza sahani, kumbe hatoimaliza. Inatia haya, watoto wanasema huyu naye vipi, ndio kwanza anakula, tadhani ana miaka mingi hajala. Kwa hiyo ni hii hali ya kukuwa unamtaka mtu katika hali za mapenzi, kuna kitu kinaanza mwanzoni. Haya bana, wewe salamu alaikum. Hamna, anaweka kabisa kama Wahindi, anaweka pazia, yani usimuone, kumbe yeye anataka umuone ile nzuri. Na ndio maana mwanamke mwenye kujitandia vizuri huwa anatamaniwa sana, hata barabarani wanajiuliza yule nani yule, hawakumuona japo wanamjua, wangemuona wangemjua. Naam, tumebakiwa na dakika 7, dakika 3. Kuna haya baada ya haya ya mapenzi haya, kuoneana haya wapenda nao, kuna haya ubudia, kuna haya ya ibada, wa sharafun wa izza, haya ya utukufu. Haya ya ibada maana yake wewe unakwenda chuoni kule, unakwenda kujistanje na unataka nini, unakwenda huko peke yako, lakini unavua nguo zako, unashughulika, unamaliza, unatoka, unatawadha, unakwenda, usishughulike tena na mambo mengine. Hii nayo ni aibu, kwa sababu malaika wanakuwa na wewe, mashetani wako hapo na kila kitu. Ni viumbe ambavyo watu hatuvioni, lakini vipo. Ndio utukufu wako, haya usharaf wa izza na utukufu. Walmustahi min nafsihi inda khalwatihi, mwenye kujistahi akiwa chumbani mwenyewe, sio kucheza cheza na mwili kiholela holela tu. Ukivaa tena, kuna dua ya kuvaa nguo, ya kuvua nguo. Ukivua tu, kitaka kuvua kama ni chooni au bafuni au chumbani, wanasema bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Bismillah alladhi la ilaha illa hu. Ukisema hiyo, shetani anafumbua macho. Shetani anafungua macho, hakuoni. Lakini ukivua tu nguo ovyo ovyo hivi, ndio maana watu wengi wanasikia amekumbwa huyo, sijui amepatwa na jini mahaba, sijui majini mshenzi, sijui jini nani, shetani gani. Ni mashetani tu. Kwa sana wao wanakuona, wewe huwaoni. Sasa ukiwa hukuona haya wewe wakati kuvua nguo, unaweza ukoa unataka kuvua nguo ya chini, vaa kwa nguo ya juu. Hasa wakina mama ni hatari. Funika kifua chako, halafu chini kuna kanga yako au kitenge, na ile kanzu ya juu ndio unatoa saa ya chini. Shetani hakukuona, shetani haoni nyuma ya pazia, anakuona ana kwa ana. Sawa, kina mama na kina dada, mjitahadhari kwa hapo ndipo wengi wanaumilia na wanapatwa na maradhi ya ajabu ajabu ya mashetani na nini, wanakumbwa ovyo ovyo. Sasa hawana haya na hawaonei haya viumbe wasivyoviona. Naam, inda khalwati wa afada Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akasema mengi rahimahullahu ta'ala fil kalami, nansahu rujua ilayhi, tunakunasihini kutafuta kitabu hicho muweze kupata raha za wanazuoni wetu wa kweli. Bana zuoni, sijui wanazuoni wanakwambia siku mtume alizaliwa, siku mimba iliingia, siku hivi, mambo gani haya? Wanazuoni wazuri huzungumza maneno mazima yana dalili katika Qur'ani, katika hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio tuseme tunayoyataka, hapana. Kila tukiangalia mitandaoni tunaona aibu sana. Eti siku mimba ya Mtume sasa iliingia, kulifanyika hivi na nini na nini na nini, bora kuliko Lailatul Qadri. Wengine malaika maelfu walikuja mlangoni wakaja. Haya mambo jamani, tusiwe kama manaswara au Mayahudi na manaswara. Wao utakuta katika dini zao waliongeza yale ambayo hayana kabisa busara, hayana akili. Na dini yetu ni dini ya busara, ni dini ya ilmu, ni dini ya haya, kumwonea haya Allah. Usimsingizie Allah wala usimsingizie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, watu wa bid'a waache ukosefu wa haya, watu wa shirki waache ukosefu wa haya. Shirki au wapiga vipande walimu Wamekuwa wengi hao waongo, hao watu waganga hawa wamezidi wingi, wanawadanganya sana na sana. Kina mama ndio wanaharibika sana kuhusu, na wale wapenda dunia, wanataka hela, wanataka utajiri, wanataka nini, hatari. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tumefikisha kwa uchache sana fadhila, ubora wa haya kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, kijana na mzee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Baada ya darsa kama pana swali inaweza likaulizwa inshallah, na hapo hapo pia tutachukua fursa kama vile Sheikh alivyoanza kutanguliza kwamba kuweza kuprograme muda ambao tutakaopeleka darsa biidhnillah tabaraka wa taala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu ni wakati mzito sana kwa watu wote, na hatuwezi tukaacha darsa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni wajibu ndani ya mwezi wa Ramadhani kuzidisha imani na durusu tofauti. Kunakuwa thawabu na malipo mengi zaidi. Kama kikao ambacho tungekifanya siku za kawaida ni moja, basi ndani ya Ramadhani tunapata malipo mengi zaidi kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kukutana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe insha Allah tutatoa nafasi kwa maoni, fikra, ili tuweze kupata nafasi nzuri kwa jumla ya kukubaliana darsa zetu tunazipeleka aje ndani ya Ramadhani. Labda shekhe anaweza kuwa kuna proposition zenye alikuwa amepangilia, anaweza katusomea pia na sisi tukawa na miono tofauti. Huenda wewe ukatoa rai ikawa ni bora na nzuri kuliko yenye shekhe alitoa. Karibuni, karibu shekhe.
Shukran. Mimi kulingana na taimu zilivyokuwa ngumu, kuna watu wanaswalia misikitini, wenyewe wako karibu na misikiti, kuna watu wanaswalia katika majumba yao. Kwa hiyo badala ya kukosa yote, tutafute muda muwafaka inshallah, hata dakika 30 tu, sio lazima saa nzima, kwa sababu watu wameshiba futari, wengine waliokula kula sana. Kwa hiyo tukilinganisha mida yetu kwa sasa hivi, laishai ndio inasumbuana sana kidogo, kwa ajili inasogeza sana yani. Kwa hiyo magharibi tukishasali tukafuturu na nini, tunaweza tukachukua dakika 30 kabla ya laishai au tukikadiria baada ya tarawehe, hiyo insha Allah inaweza ikasaidia. Na pia tuzungumzie zile faida kubwa kubwa, raha kubwa kubwa za siamu mwezi wa Ramadhani, hasa na siamu kwa jumla, lakini hasa hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani una mambo mengi ndani yake, una faida nyingi ndani yake, labda zingine tumeshazisikia na huenda Allah akanijalia mapya mawili matatu. Sasa kila mara humwomba Allahumma, kama alivyokuwa anafanya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Allahumma ya man allamta Dauda wa fahamta Sulaiman fa'allimni wa fahimni, ewe uliyemsomesha Daudi baba na ukamfahamisha yale mengine ambayo babake hata mwenyewe hakufahamu, Suleimani, wote nabii na rasul, nisomeshe na unifahamishe Qur'ani hii tu, kila mara tumwombe Allah jalla jalla atusomeshe na atufahamishe Qur'ani na hadithi na suna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni hivyo tu ndio napendekeza, inshallah tutakuwa tuna kwenda sawa na muda unavyosogea, tunasogeza dakika 2-3 ili tuweze kuchunga zile dakika zetu 30 inshallah, lakini tusizipoteze biidhnillah, na kalamu na daftari.
Naam sheikh, maana yake kwa hivi sasa huwa tunaanza ni saa 1:30, saa 1:30 au 19h30. Sasa tutaendelea kwa huyo muda wa saa 1:30 mpaka saa 2 au tutarudi nyuma kidogo kwenda mbele?
Tuna muda unakwenda vizuri kwa sababu magharibi ni saa 12 sasa, kiasi ya kwamba watu wameshafuturu 12 hizo, na dakika kila siku kunaongezeka dakika 3 4 3 hivyo, Na sisi tutakuwa tunasogea sogea kama vile chombo baharini, yani mawimbi yakipeleka, yani na chenye kinasogea. Kwa hiyo tukiwa tutapata utaratibu mzuri baada ya kufuturu, tumesha swali magharibi kama kawaida, yani wakati wa kusubiri kuswali isha hii, hebu tuwape kwanza watu raha wakati vyakula vinashuka, futari inashuka. Lela msili sana jamani, msili sana, msinywi sana. Yani mwezi wa ibada sio mwezi wa kula, ni mwezi wa juhudi, sio mwezi wa uvivu, ni mwezi wa kuamka, sio mwezi wa kulala. Shukran.
Kwa majira yetu hapa naona hapa Ufaransa, majira ya Ufaransa naona ni saa 12:33 magharibi inaingia. Maanake mpaka mwezi wa Ramadhani biidhnillah inaweza ikafika mpaka saa 12:35. Sijui watu wa UK, Sheikh Faisal anaweza kuzungumza aje?
Tutasogea tu.
Watu wa Uingereza anaweza akatoa fikra yake na yeye. Karibu Sheikh Faisal. Au kama Sheikh Faisal iko mbali kidogo, mtu wa UK pia naye anaweza akatoa fikra yake. Isionekani kwamba sisi watu wa huku ndo tumezungumzia tu kwa kupanga muda insha Allah. Kuna mtu yote wa UK pia naye anaweza akatoa maoni yake. Huenda akawa ni bora na
Watu wa UK kuna watoro sana siku hizi. Sasa sijui kama yumo hata mmoja hapa na sioni. Ala kuli hali inshallah tu watatangaziwa tu siku hiyo namna gani darasa litakavyoanza, kisha baadaye watapata nidhamu yenyewe itakavyokuwa. Na watu wa kule mbali Australia au Afrika, ikiwa watakuwa na muda mgumu, basi wataenda kwenye YouTube Umoja Wetu Ulaya, waandike hivyo, madrasa yapo pale insha Allah, watakuwa wanafanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala.
Naam, Sheikh, shukran. Basi mengine inshallah tutaendelea kutoa taarifa kwenye grupu la Umoja, na kama gisi huwa tunapeperusha matangazo inshallah tutafanya.
Insha Allah taala. Sawa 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 sawa.
Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان ونحن أصحاء ونحن أقوياء ونحن مرزوقين، إنك أنت الرزاق ذو القوة المتين. اللهم أيدنا بالروح القدس، اللهم أيدنا بالروح القدس، اللهم أيدنا بالروح القدس. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Tunakuomba ya Allah utupe mema duniani, utupe mema akhera na utukinge na moto wa Jahannam. Tunakuomba ya Rabbal Alamina utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na utujalie funga yake na kisimamo na sadaka na kauli njema na mafunzo makubwa mengi yatakayotujalia kuendelea na ibada zako na ucha Mungu tutakuwa tumeupata katika mwezi huo hadi kufa kwetu. Tunakuomba Rabb ya Arhamar Rahimin, tupe riziki ya halali Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na uwaruzuku mafakiri wote na maskini Waislamu popote pale walipo, waliokuwa na vita waondolee vita, waliokuwa na maradhi waondolee maradhi, waliokuwa na misukosuko mbalimbali unajua mwenyewe waondolee misukosuko yao ya arhamar rahimina. Allahumma tujalie darasa letu hili ndio ni darasa la kunufaisha Waislamu, wawe na wao wenye elimu ya kuwafaa duniani na akhera, na utujalie na sisi nguvu na elimu na fahamu za kuweza kuwafahamisha na kuwaelimisha waja wako ya arhamar rahimina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Mola wetu, wewe ndio tunakuomba kwa sababu wewe ndio mwenye kusikia na mwenye kujua. Watub alaina ya Maulana innaka anta tawwabur rahim. Na wewe ndiye tunakuomba toba ya Maulana, tunakuomba msamaha usiku na mchana. Wewe ndiye Ghafuru Rahim, wewe ndio mwenye kusamehe na mwenye huruma. Allahumma ja'alna minal maqbulin. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika watu wanaopokelewa dua zao na ibada zao na matendo mema na tabia njema. Wala tajalna minal mardudina, wala usitujalie katika wale uliowarudisha ukawafukuza mlangoni kwako ya arhamar rahimina. Wala tajalna alaihim wala minadh-dallin, wala usijalie kwa katika wale ambao walipotea kwa kusudi au walipotea kwa makadara. Hakika wewe ndiye mwenye kuongoza. Innaka antal hadi ila siratika almustaqim fathabbitna lal huda hatta nalqaka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minal maqbulin wa la taj'alna minal mardudin wa la taj'alna alaihim wala minad dallin. Wa salli allahumma wa barik صل اللهم وسلم وبارك على نبيك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.